Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wasanii na wafanyakazi wa CRDB ambao mko hapa ndani ya jengo hili la CRDB. Sasa shughuli ndio tunakwenda kuifungua kwenye makaratasi. Tumemaliza mambo corporate kidogo hapa. Kizungu kidogo kimepigwa, mikataba imesainiwa hapa, tunakwenda kwenye jambo lenyewe sasa. Jana tumetangaza uzinduzi wa wiki ya wananchi. Yaani tumetangaza wiki ya wananchi ambayo kilele chake itafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu pale Benjamin Mkapa. Lakini tukatangaza timu ambayo msimu huu wananchi, Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini, one of the best team kabisa kwenye Afrika, na mnajua historia yao, mnajua ubora wao. Na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri kweli kweli kwenye dirisha hili. Namba moja, tumefikiria Tanzania anayekuja Benjamin Mkapa tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani, unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Ni kesho kutwa Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja vya Furahisha.
Nasi vipi? Unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu vipi? Tupe kitu kidogo. Imba ile. Mtoto kada nini kanini? Kazalia jeshi kumbe piga ile.
Eti toto kavamia pombe kakutana na geng, toto kazania konde, toto kadania tungi yuko danger days mimi napambania kombe. E bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Asante sana Billnass. Mtoto kadandia nini? Akutana nadhani jeshi kumbe konde. Na hii ndio faida ya kuoa. Mistari inanyoka namna hii. Na Billnass amesema mkurugenzi, moja katika faida za kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali kupitia CRDB, mwenza wako pia anapata faida hapa. Kwa hiyo huko alipo shughuli kabisa. CRDB pia wanaongeza opportunity za kina baba kuwa na wake wengi. Kina mama ambao mmehudhuria hapa, naona mmekunja sura, lakini sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya mkurugenzi, inabidi myapokee tu. Miongoni mwa wasanii wengine ambao wataperform pale Mwanza ni msanii Farid Kubanda. Huyu sasa ni legend wa kule Mwanza. Farid Kubanda FQ tutakuwa naye pia Mwanza. Hayupo hapa kwa sababu ana show sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumamosi pale Mwanza. FQ nafikiri mmeona hapa katikati eh? Ameanza kujitafuta, ameingia kwenye mfumo. Ona juzi anapiga na yeye kasema FQ. Ndio yale wanasema wahenga, kuishi kwingi kuyaona mengi. FQ amapiano kweli. Maana mimi mwenyewe nimekaa kwa hamu na shauku kumuona FQ na mapiano inaendaje. Sababu hiyo FQ ugangsta wake hahitaji kuzungumza. Mkitazamana tunajua yes, hip hop ipo hapo. Yaani ukitazamana FQ hip hop ipo hapo. Sasa hip hop inaenda kuingia kwenye wana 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 wana, okay. Sasa kwa hiyo wakazi wa Mwanza, Jumamosi mtakwenda kumuona FQ Farid Kubanda mpya. Kajitafuta kaibukia kwenye mapiano, tukaone sasa yaliyomo yamo. Lakini pia tutakuwa na wasanii wengine loko wa pale Mwanza ambao wametuambia nataka tuperform sisi kwenye hafla hii kwa sababu ni fursa kwetu kuwa pamoja na wasanii wakubwa kama kina Billnass, kina Farid Kubanda, na sisi tuperform hapa, watu wakaona hawa wakaona potential.
Zetu na sisi tukaweza kutoka na lebo pale, si ndio bwana? Ana lebo. Binafsi lebo sio kwa naona kaamua kuanzia kwenye simu, lebo itakuja baadaye. Lakini faida hiyo, Billnass yuko pale, kwa hiyo unaweza ukaimba ukamvutia na yeye akamshawishi wife, ukapata fursa ya kuingia kwenye lebo ya Nandy, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ni shughuli ya Jumamosi kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi pale Mwanza. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane Mwanza kwa sababu ni mahala ambako mtakwenda ku experience kitu cha tofauti kwa maana ya uzinduzi. Jana nilipokea message zenu wengi sana mkiniambia mlioyapitia ni mazito. Ilifika hatua mkawa mna rekodi kwa kurekodiana wenyewe, mnaelezea tukio lilivyokuwa, yaani watu wa kuhoji pia walikuwa hamna. Kwa hiyo ikabidi sasa muanze kutengenezeana content. Bwana Isaya Debe umeonaje? Poleni sana nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari. Siku nyingine mkialikwa ulizeni nini? Sisi Yanga tukiwaalika mambo yetu wenyewe mnaona. Kwa hiyo niwakaribishe pia Mwanza, jambo kubwa, mnajua tutapata content za kutosha. Maana unajua ndugu yangu Ali, jana baada ya hafla kuisha, hata chupa za maji chini zilikuwa hamna. Kaniuliza hawa maisha magumu, wameshindwa kula, hata maji kununua. Si bwana Stephen Ali, speech imenyoka, imetulia, hauna maneno mengi. Hata sasa mic zirudi hapa, shughuli iendelee. Na nikwambie kaimu mkurugenzi, sisi Young Africans tunajivunia sana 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 kuwa karibu na benki ya CRDB. Kwa nini? Kwa sababu CRDB ni benki inayomsikiliza mteja. Sisi huku nje tunao mashabiki wengi, wanachama wengi ambao wanataka kujisajili kwenye mfumo wetu. Mahala pekee rahisi ambapo tunajua watapata huduma bora ni hapa CRDB. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kushirikiana na sijui ni nini, lakini mnaweza mkafikiria, sijui kwa nini mnahangaika huku benki kubwa kama hii kweli inapelekwa juani na bodaboda nne mnafanya paredi. Sijui, mtafikiria kwa ukubwa wenu, kwa nafasi yenu. Maka haya mambo unajua kwa level ya kila mtu akishuka hapa suti tai, kwa mtaani na bodaboda. Mtafikiria ili CRDB kwa nafasi yenu. Wafanyakazi wa CRDB ambao ni mashabiki wa Yanga, makofi tafadhali. Yaani maana yake nyinyi mmehudhuria wengi kuliko wajana. Ni radhi, tulikubaliana sitasema. Lakini sasa gumzo kwa gumzo hapa kwenye Foromeo. Haiwezekani bwana. Basi watu hamna hata mziki mzuri umeshindwa kufunga. Wale watu mnawapa hela, sio wameenda kutumia wapi? Nikushukuru sana kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi wa biashara Stephen Adil. Nikushukuru sana mkuu wa kitengo cha kadi Farid Seif. Nikushukuru sana pia mtendaji mkuu wa Young Africans. Yaani nimechekesha kocha lakini chuma kijanasa frequency amekaza. Kushukuru sana CEO. Na haya ndio tunawapitia sisi masaa 24 kwa siku saba. Hamna utani, ni hapa tu. Bwana, nashukuru sana, mkaendelea na shughuli nyingine, niachie hili jukwaa hapa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ujimwa.